Kuna siku moja nilikuwa pale dukani, nani hapa soko kuu barabarani huku, huwa wanapanga mitumba, wanapanga matunda mbalimbali, si mmeshaelewa? Pale stendi ya zamani mjini Tanganyika, huu mstari huku si kuna mamichongoma huku pembeni, huku alafu chini kuna wauza mapipa, sijui kama bado wapo hapo. Sasa akapita mama mmoja, bahati mbaya sana alikuwa amevaa nguo fupi sana, sketi yake, halafu tumbo akaliacha wazi, kakomeshea hapa tu, tumbo wazi. Hey, alifuatwa na madebe nyuma, yaani kundi la watu wanapiga madebe na mirusi. Ilibidi mwenye teksi moja akapaki kwa mbele yake, kama binti ingia, akaingia mle ndani, ikawa salama yake. Lakini sasa watu wanatoka mle ndani wanafikiri kuna mwizi amekamatwa, kumbe ni muonekano, jinsi alivyovaa. Unajua, ngoja niwaambie hivi wana wangu, wana wa Injili, niwaambie kitu kimoja. Acha tu niongee hili, kama utasikia nimezalilisha, jipe moyo siku ya leo. Ngoja niwaonyeshe. Wengi wenu huwa mnafuata mavalio ya wazungu. Wazungu, ngoja niwaonyeshe, kutoka hapa hapa mpaka hapa panalingana tu. Sasa hamtaelewa. Narudia, mzungu ni hivi, kutoka hapa mpaka hapa, yani hapaonyeshi kwamba hii ni paja au hii ni muundi au ni muundi, hii ni paja au ni muundi, ili muelewe. Na mzungu analinda kifua tu, habari ya huku hana tatizo nako. Umeelewa hivyo? Sasa Waswahili wenzangu, na yeye anamfuata yule, anakuwa menyoka, anatembea menyo hivi, wakati mzungu yeye hana tatizo, hata akitembea yeye haina shida. Mwafrika, ndio maana wazungu wanapenda kuwa weusi. Mwafrika ni mzuri. Tatizo letu sisi hatujui kwamba sisi ni wazuri. Yaani tatizo ni kutokujikubali. Sasa unajikataa, unajikataa mwenyewe, nani akuthamini sasa? Wewe mwenyewe unajikataa. Jikubali. Wewe ni mzuri. Unataka mpaka tukufanyeje sasa? Sasa na sisi Mungu alivyotuumba kutoka hapa sawa sawa tu. Ukifika hapa, kuanzia hapa hali ya hewa inakuwa nyingine mpaka hapa. Niwaeleze ili mfahamu. Mnasikiliza? Mnasikiliza? Si mnaangua kucheka? Mimi sijamaliza sentensi. Nasema hivi, kutoka hapa hapa hivi, hapa hapa hivi. Umeona, sijaweka hapa kwenye mguu, kwenye goti. Nimesema kutoka hapa. Umeona? Hapa hivi. Umeelewa? Kuja hapa. Ukiona haya maeneo hatari. Umeona sasa? Ya Mwafrika. Ya nani? Ya Mwafrika ambaye ni wewe na mimi. Kuna maeneo ya kuonyesha sehemu fulani, sio ya kuonyesha mkandarasi wa raia. Haitakiwi, ni marufuku. Unavunja heshima ya utu wako mwenyewe. Umeelewa? Sio vitu vingine hatuvihubiri hapa. Mimi siwezi kukupangia vaa hivi. Roho Mtakatifu naye ana kazi gani kwako? Acha Roho Mtakatifu ahusike, sio Simon. Roho Mtakatifu atapambana ndani ya moyo wako.
Kumwelewa Mtakatifu, mimi nitakufanyaje? Roho Mtakatifu ashughulike, maana yu hai, atashughulika na wewe basi. Sasa wewe unaacha haya maeneo, hujui unatesa watu. Umeelewa? Ukiacha haya unatesa. Sasa kama huna habari unatesa raia. Kwa nini? Mungu. Sasa sikiliza, ukiwa hivyo utahubirije sasa? Utanisalimiaje sasa? Bwana si mchungaji. Ukiinama hali ya hewa inaharibika. Hali ya hewa. Unaona sasa tulivyo sisi weusi, tumetunzwa na Mungu. Mungu ametuheshimu, sio kwamba Mungu alitunyima yote. Na sisi tuna heshima zetu. Tuna heshima sana. Wazungu wanapenda kuwa weusi. Haleluya. Mimi hata kama ningekaa Ulaya nisingeoa mzungu. Mzungu ana shepu gani sasa? Mpaka kusumbue kichwani uoe mzungu. Ana shepu gani mzungu? Yaani Mwafrika ametengenezwa. Ametengenezwa. Tatizo lako hujui kujipenda, hujui kujitengeneza, hujui kujikarabati, hujui kujiunda. Ukakaa unafikiri ulisahauliwa kwenye majaruba. Eti ndio utakatifu. Utakatifu wewe. Hakuna utakatifu wa kipumbavu kwa namna hiyo. Watu wanashughulika yaani ninyi mlioolewa, pambaneni kuhakikisha kwamba uko vizuri. Utachumbiwa na nani sasa? Unakaa umevaa tu unashuka unaenda kilioni. Utachumbiwa lini? Si utanisekea huko. Twende msenye na andiko jingine. Aha.
Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13. Biblia inasema,
Ngoja kwanza mchenyewe nicheke. Unajua kuna mtu huko anasema eti hali ya hewa. Mtulie sasa na nyie. Haleluya. Twende zetu msenyewe.
Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Tazama ni gani Mungu anatuita hivi, anatuhesabu sisi ni watoto wa Mungu. Baada ya kumkiri Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, tayari ukapewa uwezo wa kuitwa nani? Mtoto wa Mungu. Hata kama wengine wakatae, ukweli utabaki pale pale kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo una heshima zako kama mtoto wa mfalme, una neema zako kama mtoto wa mfalme, una uungu fulani kama mtoto wa Mungu. Sema amena. Haleluya. Twende tena msenyera andiko jingine. Twende waraka wa kwanza wa Yohana 3:1. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1. Waraka
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
3:1. Amen. Ndio.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Basi. Sikiliza sasa nikwambie. Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba tuitwe wana wa Mungu. Niwape siri moja kidogo. Sema amen. Ni vizuri tukasabiliana sisi watoto kwa watoto wa watu wa Mungu, kwa sababu tunapopeleka siri zetu kwa watu wasioamini wanatucheka, wanadharau na Yesu wetu. Lakini tunapokuwa tunajaliana wenyewe, tunahudumiana, tunamaliziana mambo yetu siri kwa siri, ndani kwa ndani, huko tusipeleke habari zetu. Umeokoka, unaenda tena kwa mpagani kumwambia sina unga, sina unga, naomba kwa kaunga. Ndugu yangu atakusema saluni. Wamekalia urokole, kusali kila siku, si lolo Mungu wao asikii. Sana niomba Mungu jana. Yaani wewe njoo ndani kwa ndani, humu ndani, yani tupeane taarifa, mwenzetu hana unga.
Wetu. Tukilindana Yesu wetu atainuliwa. Tukipendana na kujaliana na kuhudumiana na kusaidiana, Yesu wetu atainuliwa. Na ndivyo alivyokaa wana wa Mungu. Ngoja nikupe andiko, kitabu cha Matendo ya Mitume 2:46 na 7. Matendo ya Mitume, hiyo ndiko sarura. Hebu some hapo. Some hapo.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47.
Karibu.
Biblia inasema wakamsifu Mungu, wakamsifu Mungu.
Karibu.
Narudia.
Sawa.
Biblia inasema wakamsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Hebu panda 40. Umesoma 46?
47.
46 inasemaje?
Nianze 46. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe.
Ewa, unaona? Walidumu ndani ya nyumba ya Bwana wakishiriki chakula chao kwa moyo mweupe. Alafu Biblia inasema wakafanya nyumba, wakaenda nyumba kwa nyumba. Unajua ilikuwa ni wakati gani? Acha niwaambie, ulikuwa ni wakati wa adha ya kanisa. Kanisa linasukwasukwa na kanisa linatafutwa kusambaratishwa. Mahala walipopatikana walikamatwa na kupigwa mikatale, wengine walifungwa, wengine waliuawa. Sasa wakawa na wakati mgumu, walipendana wakashibana, wakawa na hamahama ibada zao, wanaabudu hapa, siku nyingine wanaabudu hapa, mioyo yao wanamsifu Mungu. Lakini pamoja na ugumu, Yesu alizidi kuokoa sana, na hali mbaya Yesu ndio alijitukuza mno. Mahala wakati wa hali ngumu ndipo mkono wa Bwana huonekana uweze kutetea watu wake. Haleluya! Hata mimi nawatia moyo mchana wa leo, ya asubuhi ya leo, ya kwamba kila mmoja awe na moyo mweupe na mwenzake, kila mmoja awe na moyo mweupe na ndugu yake katika Kristo Yesu. Kila mmoja awe tayari kumsaidia yeyote yule ndani ya nyumba ya Bwana. Mungu akikupa vingi, maana yako unakuwa fidia ya watu wengine ndani ya nyumba ya Bwana, ili mwili wa Kristo upate kuinuliwa, kwa sababu Bwana amekubarikia ili wa baraka kwa wengine pia. Haleluya, haleluya. Acha nikwambie, unapoinuliwa wewe, tumeinuliwa wote. Unapoinuliwa wewe, tunashangilia Bwana kwa sababu mmoja wetu amepanda cheo, mmoja wetu ameenda juu, na kama ataugua wote tutaomboleza, kwa sababu mmoja wetu anaumwa, mmoja wetu ana shida. Hatuna raha kwa sababu ni kiungo ndani ya Yesu Kristo, ni kiungo ndani ya Bwana. Hatuna raha kwa sababu mmoja wetu hayuko vizuri. Haleluya. Lakini unapoinuliwa wewe, au biashara yako inapanda, mtaji unaongezeka, heshima inaenda, wote tunachangamka. Sifa na utukufu kwa Bwana. Wote tunabarikiwa, tunajisikia vizuri sana. Mimi niwaambie, nikiwaona hivi naona raha, nikiwaona hivi sasa, nikiona mmeoga